Nimeona kuna video ambayo inatambaa, watu wamekamatwa na kura ambazo zimepigwa. Hizo zinaweza kuwa ni sarakasi za wagombea. Unajua jukumu langu lilikuwa moja, yalikuwa majukumu mawili. Cha kwanza kunadi sera kwamba mimi ni bora kiasi gani kuliko wenzangu, ndio kilikuwa cha kwanza. Cha pili kuambia wajumbe kwamba kama nitapata nafasi ni jinsi gani ambavyo nitakipigania zaidi chama changu na kupata maendeleo ya Kigoma mjini. And then baada ya hapo nimeweka mawakala. Basi sasa swala la kura zimekamatwa zimefanyaje, hilo ni swala ambalo linahusisha moja kwa moja jeshi la polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Vyao ndo wanajua namna ya kuweza kudili navyo hivyo vitu. Mimi ya kwangu, shughuli yangu kubwa ilikuwa ni kunadi sera zangu na kupeleka mawakala ili waweze kuangalia, lakini nilikuwa nimeshatoa angalizo na hata asubuhi tuliongea na nyie nikawaambia tumeenda kwa mfano kata ya Buzebazeba, niliwaambia ili kura za design hizi siweze kuingia, basi wangepiga kura sehemu ya wazi ambapo mtu haonekani anampigia kura nani, lakini anaonekana matendo yake, asije kaingiza mkono mfukoni au kwenye mkoba na vitu kama hivyo. So ukishatoa maelekezo unaacha. CCM unajua ni chama kikubwa, usifikiri kama hayo yote yakiyafuatilii, kinafuatilia na naamini viongozi watajiridhisha, kama kuna ukweli wowote watachukua hatua. So hili ni jambo la kuachia vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa chama. Mimi kwa kweli, kazi yangu ilikuwa imeshamaliza, ni kujinadi. Mimi mwenyewe nimeangalia, nimecheka. Nimeona kuna mtu na unaweza kukuta ni sarakasi za mgombea mwenyewe na zina muhuri zile, lakini unaweza kukuta muhuri mtu kachongesha na kila kitu kaenda kafanya vitu kama hivyo.
Na inaonekana kama.
So kwa upande wangu mimi sina la kuongeza kwa kweli.